Maandalizi ya kumkaribisha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yanaendelea hapa katika kituo cha mikutano cha AICC, ambapo ndipo itakapozinduliwa filamu ya Royal Tour ambayo Rais wa Tanzania aliifanya kwenye vivutio mbalimbali vya utalii Tanzania. Na hii ni baada ya kuizinduliwa rasmi kwa miji ya New York pamoja na Los Angeles nchini Marekani. Na kwa mara ya kwanza filamu hiyo itazinduliwa Tanzania, na haya ni maandalizi yakiwa yanaendelea hapa kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC kama ambavyo unavyoona. Lakini ratiba nzima ameitoa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kueleza kwamba Aprili 28, 2022 ndipo ambapo siku rasmi ya kuzinduliwa kwa filamu hiyo.
Tarehe 28 mwezi huu wa 4, siku ya Alhamisi asubuhi, tunamtegemea Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwasili Arusha kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na nia kubwa ya ujio wake ni kuja katika ile ratiba yake ya uzinduzi wa ile filamu maarufu ya Royal Tour. Kwa sasa hakuna Mtanzania asiyejua hili. Mnajua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tokea mwaka jana kwa maksudi yeye mwenyewe aliamua kuweka nguvu zake zote katika kutengeneza filamu ambayo yeye amekuwa kama tour guide namba 1 ili kutengeneza na kutangaza vivutio vyetu vya utalii na urithi wetu hapa nchini. Na tuliona alianzia kule Zanzibar, akaja kwenye mikoa ya huku Tanzania bara, na sisi kwenye kanda hii ya kaskazini ndiko ambako alitumia muda mwingi zaidi. Mlima Kilimanjaro, kule kwenye machimbo ya Tanzanite Mererani, hifadhi ya Ngorongoro, Serengeti. Haya kama ni maeneo yaliyowakilisha vivutio vingine. Na sasa filamu ile imekuwa tayari na wote tunajua hadi sasa yuko nchini Marekani, ambako tarehe 18 alishiriki kwenye uzinduzi kwenye jiji la New York, na tarehe 21 kwenye jiji la Los Angeles. Na sasa anafanya shughuli zingine za kuitangaza nchi yetu na kuvutia uwekezaji. Tumeona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kizalendo ambayo inahitaji Watanzania wote kwa ujumla wetu. Basi tutoke tumlaki siku hiyo. Na kwa wale ambao watapata bahati ya kushiriki kwenye tukio hilo, basi tumuunge mkono, na baada ya hapo wote tushiriki kwenye kutangaza vivutio vyetu na kukuza sekta hii. Mwisho wa siku, hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais kitaleta tija kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu, na itaanza kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, jamii, mikoa na wilaya zetu na nchi nzima kwa ujumla.